Shobo zako leo zitakuponza.
Leo nitakumanyua.
Kimungu, mimi siamini kwa hiki ambacho umekifanya wewe. Sababu tumeshapanga tuende pale kwa Ambela tumwadabishe, tummanyue manyu. Sasa matokeo yake tumekimbia. Hivi hao Wanemaya watatuchukuliaje? Si washenzi sisi.
Mwakalenga, hatujakimbia. Ila je, hujawaona wale mabinti watatu?
Wale mabinti watatu mimi niliwaona. Na kati yao pale mmoja wapo si ndio yule ambao umeona kuna dadako. Kila siku ananiambia mimi nimtafute. Nikakwambia amehifadhiwa na Pepeyo. Sasa ona sasa. Ukaamuru tukimbie. Huu ni ushenzi huu.
Mwakalenga, usilolijua ni sasa na usiku wa giza. Mimi na mipango yangu. Hivyo basi, muda ukifika utajua kila kitu kinachoendelea.
Kimungu, katika swala la kujua, mimi sitaki kujua wala sitaki kufahamu.
Mwakalenga, tusibishane. Nikisema kitu nimesema. Hivyo basi, nenda kafanya majukumu yako kwa kawaida.
Sawa.
Nenda.
Kichunzi, huyo ndio yule mpwa wangu nilokuambia, anaitwa Kidawa, ambaye alisababishiwa tatizo la ububu na Kimungu. Kidawa, huyu ni mwanafamilia wetu mpya ambaye tulianza kuishi naye hapa kipindi haupo, na tutaendelea kuishi naye hapa hapa nyumbani.
Sawa mjomba, nimefurahi kumfahamu. Mjomba, vipi matokeo ya dada Kidawa alipoenda kutibiwa? Mbona karudi kama alivyoenda? Hakuna tofauti wowote?
Matokeo sio mazuri, manake ameshindikana Kidawa kurudi kwenye hali yake kama zamani. Hapa bado nawaza nifanye nini ili Kidawa aweze kupona.
Mjomba, mimi wala endelee kupambana. Naamini atapona.
Sawa, ngoja nihangaike ili nipate suluhisho la hili tatizo.
Ni kweli mjomba, juhudi zetu sisi ndio uzima dada Kidawa.
Sawa.
Kwege, mbona dadako ameenda kutibiwa alafu hali yake bado iko vile vile?
Ni kweli ameenda, lakini nilipomuuliza mjomba, wamesema hajafanikiwa, lakini upo kwenye harakati za kumhangaikia.
Sawa, Mungu atamsaidia atapona.
Dakidawa, mimi natoka mara moja, naenda kwa Dizonga.
Basi tuongozane wote, mimi mwenyewe naelekea nyumbani.
Amani kwenu Wanambwigo.
Na kwako pia.
Dizonga, nimekuja kukwambia kuwa Dakidawa amerudi.
Zizo, huyu ni nani? Mbona sura yake ngeni kabisa katika macho yangu? Alafu kalijuaje jina langu?
Dizonga, huyu anaitwa Kwege. Ni ndugu wa mpenzi wako Kidawa. Ina maana umemsahau?
Mbona mimi sijawahi kuwa na mpenzi kabisa katika hii himaya?
Kwa hiyo mimi unijui?
Kwege, hem njoo pembeni tuzungumze. Kwege, Dizonga yuko sawa kiakili kwa sasa. Toka mdogo wake Segera afariki, amekuwa mtu wa kupoteza kumbukumbu na kufanya mambo ya ajabu ajabu sana.
Mbona mambo yanazidi kuwa magumu kwenye hii himaya yetu?
Huu sio muda wa kujadili jambo hilo kwa sasa. We nenda. Mimi nitajitahidi kumkumbusha na imani atakuwa sawa. Dizonga, pole sana rafiki yangu. Najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini na imani ipo siku atakwisha na utakuwa sawa.
Mtabiri, nipatapo matatizo, wewe ndio kimbilio langu na hakuna mwingine zaidi yako.
Pepeyu, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kutoa msaada kwa wenye matatizo.
Nashukuru sana mtabiri. Nimekuja hapa mimi na matatizo. Yule mpwa wangu aliyopewa upofu na kimungu sasa amepatwa na tatizo tena.
Ni matatizo gani aliyokuwa nayo sasa hivi?
Sasa hivi mpwa wangu haongei, amekuwa bubu. Ndio maana nimekuja hapa ili tuangalie jinsi gani ya kumsaidia binti yetu.
Inatakiwa tufanye utabiri, lakini kwa kupitia kitu kutoka katika kinywa chake,
Ni kitu gani hicho?
hata mate yake tu. Tunaweza tukafanya utabiri na tukapata majibu.
Sawa. Kama ndio hivyo, naona hakuna muda wa kupoteza. Acha basi mimi niende nyumbani nikafanye huo utaratibu.
Kwege, naongea mdogo wangu.
Dada, mbona ghafla? Ni muda mchache ulikuwa uongei. Imekuwaje dada yangu?
Kitunzi amenisaidia.
Ah, asante Mungu.
Kwege, vipi ulipotoka? Dizonga jambo?
Huko nilipotoka sio salama.
Kwa nini Kwege?
Dizonga amechanganyikiwa na mkumbuki mtu yoyote zaidi ya Zizo. Na nilipomfikishia taarifa zako kaniambia mimi anifahamu, hata wewe pia hakujui.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Dizonga hawezi kunisahau kwa sababu ananipenda.
Dada, niamini ninachokwambia.
Sio kweli. Ngoja nikamuone.
Sagala magobejolelo Sagalama
Dizonga, nimerudi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mpenzi wako Kidawa.
Mimi sijawahi kuwa na mpenzi kwenye hii maya.
Dizonga, basi fanya kama unaniongopea.
Sikia binti, nachosema ndo nachomaanisha. Toka. Toka! Toka binti.
Sagala mayogo jole Sagala magobe jolelo. Sagala mayo ye godaye.
Mwakalinga, mi kuna mambo nimefanya, lakini naona nafsi yangu inanisuta.
Mambo gani hayo Chite? Mbona umeanza kuwa na roho nyepesi?
Hapana, sio roho nyepesi. Kumbuka sisi ni binadamu, hata tukifanya mabaya mema atakuwepo tu.
Kwani ni kipi ambacho mngefanya wewe mpaka napelekea kuongea maneno kama hayo?
Mwanzo nilimpa ububu Kidawa kisa Dizonga, na Dizonga alitaka kunizuru alipogundua kuwa mimi ndo nilofanya vile, na yeye nikampa ugonjwa wa kusahau.
Kumbe wewe ni mshenzi hivyo Chite. Kama ndo hivyo umekosea sana. Kwa hiyo umefanya yote kwa ajili ya mapenzi. Hata kimungu akisikia hili hata ufurahishwa nalo.
Kwa hiyo unanishauri nifanye nini Mwakalinga?
Cha kushauri hapo, fanya mpango tu waponyeshe kabla kimungu hajajua. Maana kimungu akija kujua ile ambalo umelifanya atakupa adhabu. Kama tu mwanzo ashakuonya kuhusu mapenzi yako naendekeza wewe, akilifahamu na ile ambayo umelifanya sasa hivi, atakupa adhabu, atakunyonya, atakumanyua manyu. Kalagabaho.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kidawa! Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kidawa, ni muda sasa hatujaonana.
Na nilivyokuja ukanikana kuwa hunijui, ulitegemea nini?
Ni kweli Kidawa, lakini sikuwa sawa kiakili, na hili swala unalijua kabisa.
Nilijua kama sio akili yako.
Kidawa,
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
na kwako pia. Kidawa mpwangu, unaongea?
Ndiyo mjomba, naongea.
Ah, kweli Mungu mkubwa. Ha!
Kidawa, basi mimi naenda, tutaonana pale pale.
Sawa.
Hivi mimi ndio natoka kwa mtabiri. Nimetoka kupata maelekezo jinsi gani nikusaidia wewe upone. Nakuja mpango nakuta unaongea. Ah, siamini kwa kweli.
Ndiyo mjomba.
Ah, kweli Mungu mkubwa.
Kwege, amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Mbona upo hapa peke yako? Dada yako yuko wapi?
Dadangu yupo nyuma.
Dada yako alikuwa haongei, lakini nashangaa siku hizi anaongea. Amefanyaje mpaka anaongea?
Dakidawa.
Kwege,